Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, nataka nikwambie hivi, kila kifungo kitaondoka. Kuna watu, hata maisha yangu nimewahi kushuhudia, magonjwa mengi yalitusumbua. Kila wakati unaangalia hospitali ipi ambayo ni ya serikali, maana huwezi kwenda hospitali binafsi kwa sababu huna pesa. Unanielewa kitu nasema? Na unaenda huko unapimwa, unapewa dawa, unapona. Baada ya muda tena magonjwa, unaanza kutafuta, utatembea mateso, magonjwa. Lakini kadri unavyomwamini Mungu na ukajazwa na Roho Mtakatifu, magonjwa yaliondoka moja baada ya mingine. Kumbuka Mungu aliwaambia wana Israeli hivi, na wapeleka ile nchi kwa kuwa nyie bado ni wachache, sitawaondoa maadui wote, vinginevyo wanyama wa pori watawazingira, maana mapori makubwa, lakini nitawaondoa kidogo kidogo kidogo. Napowaondoa nyie mnapanuka, mnatawala, mnatawala. Ndio tabia ya Roho Mtakatifu. Akikaa ndani ya mtu, unakuta ulikuwa unasumbuliwa na jambo fulani, unashangaa limeondokaje hilo, limeondoka. Unajikuta tatizo moja baada ya lingine limefanyaje? Limeenda. Unabaki unamshangaa Mungu. Na sisi hivyo hivyo likaondoka, magonjwa yameondoka. Leo mimi sijui na mwaka wangapi si umwagwi. Kwa nini? Bwana wa uhai wenye uzima yuko ndani yangu. Anamiliki hatua kwa hatua. Atafuta tabia ambazo ilikuwa yeye hazipendi, ambazo wewe hujui kama hizo hazipendi. Wewe unaona iko sawa. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake nini? Huyo mtu angejua ni mauti angeikataa, lakini anaona iko sawa, anaona iko sawa. Lakini kadri ambavyo Roho Mtakatifu anachukua nafasi ndani, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Biblia inasema atawafundisha yote, hata kukufundisha hata kuvaa nguo, hata kufundisha namna kusimama mbele ya watu, atakupa hekima. Watu wataanza kusema kuna kitu kimechange kwa mtu huyu, hakuwa hivi alivyo. Haleluya. Roho Mtakatifu anachukua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndio maana nasema tunafanywa upya siku kwa lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Nakwambia hata kwenye nyumba yako, wa mama wale wanaopenda kupamba, unasikia leo anakuambia hebu pamba hivi, mume wako atafurahia. We pamba namna hii. Akija anashangaa anafurahi. Kwenye duka lako anaambia we panga namna hii. Unapanga pamoja na Roho Mtakatifu taratibu. Tafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Hautadanganywa. Hautadanganywa. Watakuja kwa njia moja, utawaelewa tu.